Mnanijua mimi ni nani? Mimi ni nani?
I am now the acting Secretary General of ODM. Watu waseme wasiseme, sibanduki. Waambie mimi nimekalia na nimeona kiti imenitosha. Na hiyo tarehe 27 March, hata mimi jina langu hapo, kwa sababu siwezi kukuwa naibu, kwani mimi ni bubu?
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, let me first humbly request you that if at all you're meeting for the first time, please don't forget to click the subscribe button. You can as well like, you can share, drop me your comment in the comment section, telling me what you think and where exactly you're watching these videos from. If you're within the country, it is good to tell me which part of the country you're watching from. And if you're outside the country, I will also request to tell me which country. Just drop in the code of the country where you are from. If you are in the country, just not be the number of your county at the comment section. Now, fellow Kenyans, as we get into this discussion, I would like to say this, that today is Saturday and a lot of things are going to happen. We have got two groups of people here, actually two groups from ODM. ODM has been divided into two. We have got some subdivisions of ODM. Kuna wale wa Linda Wananchi na kuna wale wa Linda Tumbo Zao. Now, wale wa Linda Wananchi are in Kakamega today, being led by Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo, Osotsi, Caleb Amisi, and Kibagendi. You know them. I don't know whether Winnie Odinga is going to attend too, but Winnie Odinga is also in that bracket or in that docket, and also Onyonka. On the other hand, we have a group that is going to have a meeting in Siaya County. We have got Oburu Odinga, Gladys Wanga, Alai, all those people. We know them. But I would like to say this, that I really don't know why I feel like the Kakamega one, not that I feel, but of course we know very well that Kakamega one, Kakamega inaenda kushika sana kuliko ya Siaya. And remember, Siaya and Kakamega si mbali. Siaya and Kakamega is not that far, I think so. And is different from what happened in Kitengela. You know, ile ya Kitengela na Mombasa, mtu anasema kwamba niliona kwamba ya kwenda Mombasa ilikuwa mbali, nikaamua niingie hapa Kitengela. But this one is different. And I want to say this, that Edwin Sifuna has become a wave on his own. And the way Edwin Sifuna is pulling crowd needs to be studied. You know, I normally say this, that you can't prevent a woman from giving birth. Once a child is about to be born, I was talking to one of the people that normally helps Wakunga, and she was telling me that one of the major things that we normally do is that once we've realized that the baby ashatoa kichwa kwa mama, hata huyo mama akose nguvu aje, we will force that woman to push, because hata kama ni kupiga huyo mama tutampiga, because at that point it is very easy for that child to die. Huyo mama akikata hewa tu ama akijifinya tu hivi, for those who are women, you know what I'm saying, akijifinya tu hivi kidogo, that child can die. So what happens is we force this woman to push. The woman must push, must push until we see the baby out. So that is exactly what is happening. What is happening right now is that The child is already out. So what is supposed to happen, or what is supposed to be done, is that this person, the ODM or Edwin Sifuna, is to push. Is supposed to push harder. Ndio maana unaona anatakiwa hapa na pale. It is not because maybe there is the Edwin Sifuna is being attacked by these people because these guys feel like, you know what Edwin Sifuna is doing we cannot do. Eh? Kila ambacho anakifanya sisi hatuwezi tukafanya. That is why unaona hata truck yake iliatakiwa jana. That is why unaona wale watu wana threaten sijui kumwattack akienda huko. So you wonder what is going on. Mnaingiza mpaka aitwaje? Mpaka former President Uhuru Kenyatta in the mix up. Something that even Uhuru Kenyatta doesn't know. Now, for those who are wondering how Kakamega rally is going to be, I want you to listen to this, and then we continue with the discussion. Listen to this.
Katika saa chache zijazo, msafara wa Linda Mwananchi ukiongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna unatarajiwa kutua Kakamega kwa kishindo.
Munanijua mimi ni nani? Mimi ni nani?
Hata hivyo, taharuki imetanda, wakazi wakihofu kuwa mkutano wa kisiasa utakaofanyika utakuwa na vurugu jinsi ilivyokuwa Kitengela Jumapili.
Na habari kwamba mikutano imepangwa ya kutuma vijana kutoka hata Kisumu, sehemu mbalimbali, goons kuja kuharibu hiyo mkutano. Hao vijana tunawaambia sisi pia wawe hapa Western si waoga, na sisi pia tumejipanga.
Polisi wa Kakamega na mkubwa mkuu wa polisi Kakamega, tafadhali, mkutano yetu ni ya amani. Watu wa ODM sisi hatunanga vita. Sisi wacha kijana yetu Sifuna akuje, tutafanya mkutano wetu wa amani na tutatoka kwa amani. Hatutaki polisi msongee karibu penye tuko.
Hofu hii inachangiwa zaidi na kushambuliwa kwa lori lake Sifuna lililotangulia Kakamega leo hii, ambapo jiwe lilipasua kioo cha lori hilo, ishara tosha kuwa hali ya hatari imeshatangazwa. Hata hivyo, Sifuna ametangaza hatishiki na kuwa liwe liwalo, Linda Mwananchi itafanyika Kakamega, akiandika kwenye mitandao ya kijamii nikinukuu, "Washabatiza truck yetu bana, lakini Kakamega lazima tufike."
This is an idea whose time has come. You can throw stones, you can throw tear gas, you can shoot Kenyans, you can block our convoy from reaching Kakamega. But remember, this is an idea. It has nothing to do with Caleb Amisi. It has nothing to do with Sifuna.
We have never seen a government that has panicked to this level just because Kenyans are trying to exercise their constitutional right of assembly, constitutional right of expression, and freedom of speech.
If anything happens to any one of us or to those who attend that rally in Kakamega, we will hold the head of state responsible because he is under oath under the Constitution to defend, protect the Constitution of the Republic of Kenya.
Mkutano mwingine wa Linda Ground wa kikosi chake Oburu Oginga na unatarajiwa kufanyika Siaya hapo kesho, ishara tosha ya kupasuka kwa chama cha chungwa ODM. Hata hivyo, baadhi ya wandani wanakanusha mpasuko huo.
Hakuna mrengo mbili, mrengo ni moja, ni maoni ndio tofauti. Na baba alisema mtu yote akiwa kwa chama aheshimike kwa maoni yake.
Haya yanajiri wakati katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli amemtupia Sifuna na wenzake vijembe vikali.
Addressing public rallies, having a lot of people behind you thinking they can't make you a president. Yes, Jaramogi Oginga Odinga would have died a president. Because people could line up from railway station up to Jerusalem where he was living. If the population makes people somebody, or addressing people in Kitengela or anywhere, and you think now you are the boss, my friend, we have seen people who attract, people who emerge as leaders come from systems.
I am now the acting Secretary General of ODM. Watu waseme wasiseme, sibanduki. Waambie mimi nimekalia na nimeona kiti imenitosha. Na hiyo tarehe 27 March, hata mimi jina langu hapo,
Now, that one tells you the wave. It might be more serious and more crowded than ile ilifanyika Kitengela. Achana na historia ya watu. Of course, we know very well that having a crowd is not a guarantee that you can be elected as president or as leader in this nation. But the truth of the matter is, Luhyas love their own. And hii story yenye hao watu wanasambaza hapa ati mara Edwin Sifuna amenunua watu, mara anabeba watu na magari za shule, that is a lie. Luhyas love their, especially when it comes to their own, they can do anything. They can literally do anything to make sure that they support their own. So hii mambo yenye watu wanadanganyana hapa kwa social media ya kwamba, oh, unajua Edwin Sifuna sijui amefanya nini, mara analipa. Why? What for? What for? Kama Raila hakufanya hivyo, so Edwin Sifuna atafanya? You know, mi hupenda kusema ukweli. Ukweli ambao mi hupenda kusema ni hii ya kwamba tuache uongo. Hamna haja tueneze uongo ni kana kwamba ni ukweli. Hamna. Hamna. There is no single day that lies cannot buy, and it's not going to buy. Orengo is talking about this and he's saying that it's going to be a tsunami. He talks about it and says that it's going to be a tsunami. Actually, it's really going to be a tsunami. It's really going to be a very big thing.
Linda Mwananchi, you know, as a matter of fact, that is led by members of the Orange Democratic Movement. We are not happy with what is happening and what has been happening within the Orange Democratic Movement. The surrender of the party to forces which have hostile interest to that of ODM and its members. We want the party to remain united, intact, and we'll continue to urge the membership of the ODM to keep the party together. Secondly, ODM had values and principles which are well set out in the Constitution, but of immediacy are the 10-point agenda, which some elements within the ODM want this 10 points agenda to be thrown into the dustbin of history. The 10-point agenda, the memorandum of understanding which was signed between President Ruto and our leader, Right Honorable Raila Amolo Odinga, is part of his legacy. If you look at that 10-point agenda, it is not about a broad-based government. It is not about, you know, coalitions. It's about Kenya and the people of Kenya. And there, our determination is to make sure that everybody involved in leadership, in the political parties, and more so, those in ODM and
Big thing in which one, in which manner? Try to look at what has been going on in Kenya, especially in politics. Right now, people are looking for options. Na watu wameangalia kule kwa Rigathi Gachagua, wanaona kwamba there is no option. Wameenda kwa, wanaangalia ODM, Oburu Odinga, wanaona there is no option. So right now, a lot of people are focusing on Edwin Sifuna. I don't know whether you've realized that hii wave ya Edwin Sifuna imeshinda mpaka hata ya Rigathi Gachagua. Imeshinda kwa mbali sana. So that is exactly what is going on. People are trying to look at, okay, who can, and that, nilisikia watu wengine wanasema kwamba we've not registered as voters because we were not seeing options. But now we are waiting for Edwin Sifuna to tell us what next. Are you seeing? They're waiting for Edwin Sifuna to tell them what next. That is exactly what is happening right now. A lot of people are waiting for what next from Edwin Sifuna. What are we going to do? What can we do? What do you suggest we do? Those are the kind of things that people are waiting for. Anyway, fellow Kenyans, I would like to know what you think at the comment section, but please don't forget to click the subscribe button. You can as well like, you can share. Drop me your comment at the comment section. Tell me what you think and where exactly you're watching this video from. Until we meet again, I've been your host, Boniface Owino. Bingo.
Yeah, guys. Sasa acha niongee mambo ya tomorrow, mkutano ambao wamehype ya kwamba ati naenda Sugar Zone Belt. They are going to Sugar Zone Belt.
They said. Nimeona juzi akiongelea don't reason like Peter Salasya. Mimi nataka niambie Sifuna, wewe unasema usireason kama mimi, na wewe hii county ya Nairobi imekuwa ikikuliwa na akina Sakaja na haujaongea kitu yoyote. How can we Kenyans waweza kutrust wewe? Because you have been being silent, because you have been pocketed, that you cannot talk about issues affecting Nairobi, garbage city, chafu and all that, but you cannot, you have not been addressing. Number two, nimeona hiyo mkutano wenu mlienda Busia. Busia mliongea nini about Busia? Bado unaongea mimi ndio katibu mkuu wa chama cha ODM, karanja mkuu wa chama cha OD, ya Seneti. Sasa nikuulize, mimi nilipinga ODM, nikatolewa katika committee za agriculture na nini na nini na nini. It means you people, you have been sent by the system, State House, to confuse Kenyans so that they continue talking about you, focusing on you, and forget about issues ambazo zina affect the Kenyans in general in this country. And that is why they are doing so, so that the corruption, stealings and everything ina continue, because now they are talking about. Mtuambie kesho, na mimi nataka niulize watu wa Kakamega, muende muwasikize venye wamesema wanakuja na wa Kakamega. As if ni Yesu Kristo anakuja Kakamega. As if Kenya inaenda kuisha kesho. Mwaulize kesho, baada mwasikize. Hakuna kitu inaenda kudiscussiwa. Mtasikia mimi ndio Sifuna, sijui nini. Huyo mwingine anasema mimi, oh, Tibim, Tialala, Ria. Hakuna agenda. Umekuwa kule Kitengela, ukiuliza ni nini ambayo waliongea muhimu sana pale, hakuna ambayo inaweza onyesha kwamba young leadership of this country wanafanya siasa ambayo inaonyesha motivation other than running the emotion. Wakishafanya wanajua pesa wanatoa wapi, wanaenda tena wapatiwe wengine waende. Mimi nataka niwaulize watu wa kina, hao hii timu ya Tilinda Kenya Moja ilienda mpaka wapi? Watuambie ile pesa ambayo walikuwa wanatoa milioni 1, milioni 2. A revolution cannot be driven by money, but it's driven. Lakini mnachukua Wakenya kuwa ndio takataka zenu. Ati sasa mnakuwa mnawapeleka left, right, left, right. But when Kenyans will come to realize the truth, will hate you like nothing. Will hate you like nothing. So, be honest to yourself. Na mniambie kwa hiyo timu, mimi nasimama rais. Mniulize kwa hiyo timu yenu nani anaenda kusimama rais mwingine mwenye ni rais katika hiyo timu yenu. Because you are my opponent right now. I cannot join you. Naona nani hata Brian Weke amenipigia simu. Nikawa amesema mimi hiyo mkutano mimi siwezi ingia kwa sababu you are, na hamna agenda. Nitajoin aje watu wenye hawana agenda saa hii? Eh? So, stop confusing Kenyans. Na mtuambie kama muko kwa ODM, ama kama muko kwa ODM, are you campaigning for SG position? Are you campaigning to be the president of this country? Are you campaigning to come up with your own party? Stop confusing Kenyans and making Kenyans to be your fools. It cannot be. And it cannot be. Me as a truthful man, it cannot be.